Habari mtoto. Usiku mmoja wenye mvua kali, msichana mdogo alisikia kitu nje ya mlango ambacho kilibadilisha moyo wake kabisa. Hii ni hadithi ya Zawadi. Kulikuwa na msichana mdogo aitwaye Zawadi. Aliishi na mama yake katika nyumba ndogo tulivu. Usiku mmoja, kulikuwa na mvua kubwa sana. Upepo ulivuma na kila mtu alikuwa ndani akijifunika vizuri. Zawadi alikuwa amelala tayari, lakini ghafla akasikia sauti nje kama mtu anabisha mlango polepole. "Mama, umesikia?" Akauliza kwa hofu kidogo. Mama yake akasikiliza. Wakasikia tena gonga gonga. Walipofungua mlango, walimkuta bibi mmoja mzee amesimama nje. Ameloa na mvua, akitetemeka kwa baridi. "Samahani, naomba nijifiche kidogo mvua ikipungua," alisema kwa sauti ya chini. Zawadi alimwangalia, moyo wake ukijaa huruma. Mama yake alimkaribisha ndani haraka. Zawadi akakimbia akachukua blanketi lake alilopenda sana. Alisimama kidogo, akaliangalia. "Hili ndilo napenda zaidi." Lakini akakumbuka mama yake akisema, upendo wa Mungu unaonekana tunapowajali wengine, hasa wakati wanahitaji msaada. Bila kusema sana, Zawadi alimfunika yule bibi blanketi lake. Kisha akaenda jikoni, akamletea chai ya moto pamoja na mama yake. Bibi yule alitabasamu kwa upole sana na akasema, "Mungu akubariki mwanangu. Umeonyesha upendo wa kweli." Baada ya muda, mvua ilipungua na bibi akaondoka. Usiku huo, Zawadi alilala bila blanketi lake alilopenda, lakini hakuhisi baridi. Moyo wake ulikuwa umejaa joto na furaha. Asubuhi yake, mama yake alimwambia, "Zawadi, kile ulichofanya jana usiku ni neema ya Mungu ikifanya kazi kupitia wewe. Na hilo ni kuonyesha upendo." Zawadi alitabasamu, akijua kuwa hata kitu kidogo kinaweza kubadilisha maisha ya mtu. Funzo letu la leo ni kuwa upendo wa Mungu unaonekana zaidi tunaposaidia wengine wakati mgumu, wakati wanakuhitaji, hata kama inamaanisha kutoa kitu unachokipenda. Hebu tuombe pamoja. Mungu wangu, asanti kwa kunionyesha namna ya kuwa na moyo wa huruma. Nisaidie nisipite bila kusaidia wengine wanapohitaji msaada. Nijalie upendo wako ndani yangu kila siku, ili niweze kuonyesha upendo kwa kila mtu, na ili niwe wa baraka kwa watu ninaokutana nao. Naomba haya machache kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amina. Kwaheri.